Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza namna kupika aina mbalimbali ya wali wa mboga mboga, aina zaidi ya moja ambao ni aina tano. Natumaini kwamba utaenda kuelimika, endelea kufuatilia mpaka mwisho.
Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na katika pishi hili tunaenda kuhitaji vitu vifuatavyo. Tutakuwa na mchele nusu kikombe kama jinsi unavyoona, njegele, pilipili hoho za aina zote, vitunguu maji, karoti pamoja na maharage machanga. Na pia nitaenda kuanza na maharage machanga, nitaenda kuyakata katikati, ama unaweza ukapika hivyo kama utapenda, lakini ni kulingana na mchele wako kiasi gani. Kama ni mchele wa watu wengi unaweza ukapika tu hata nzima nzima ukakata, ni wewe mwenyewe tu. Na baada hapo tutaenda kutumia karoti moja ambayo nitapasua katikati, na pia nitaenda kuikata kwa urefu refu kama jinsi unavyoona. Pia nitatumia pilipili hoho ya kijani ambayo nitatumia nusu pilipili hoho ya kijani, nitaenda kuikatakata kama jinsi unavyoona kwa urefu refu. Pia hii unaweza ukakata staili yoyote mwenyewe upendayo, unaweza ukakata kama mimi ama ukajichagulia staili yako mwenyewe. Na pia tutaenda kutumia pilipili hoho ya njano moja kama jinsi unavyoona, na pia tutaenda kuikatakata kwa urefu refu. Bila kusahau pilipili nyekundu moja, nusu, tutaenda kukatakata. Na baada ya hapo kama jinsi unavyoona viungo vyetu viko tayari, kila kitu kiko tayari. Na pia tutaenda kukata vitunguu maji kama jinsi unavyoona, unaweza kukata vingi kadri upendavyo, ni wewe mwenyewe tu. Na baada ya kukata vitunguu maji kama jinsi unavyoona, nitaenda kuinjika sufuria, nitaweka maji kikombe kimoja cha maji jikoni, nitafunika na nitaacha maji mpaka pale yatakapokuwa yamechemka. Na baada ya maji kuchemka nitafunua, nitaweka chumvi kwa ajili ya ladha kama jinsi unavyoona. Na baada ya hapo nitamimina mafuta, unaweza kuweka vijiko viwili ama vitatu kulingana na wali wako. Na baada ya hapo nitaenda kusafisha mchele wetu kama jinsi unavyoona, nitaenda kumimina kwenye maji ambayo tayari yalikuwa yameshachemka. Na baada ya hapo pia nitaenda kuweka njegele ambapo kwanza nitakoroga mchele wangu ili usikamatie kwa chini hivi. Na baada hapo nitaenda kuweka njegele, bila kusahau maharage machanga ambayo tutaweka katika mwanzo wa pishi letu ili yaweze kuiva vizuri. Na baada hapo nitaenda kufunika sufuria kama jinsi unavyoona, na nitaenda kupika mpaka pale maji yatakapoelekea kukauka kwa moto kidogo. Baada hapo nitafunua kama jinsi unavyoona. Nitaweka kuweka kinazi kijiko kimoja cha chakula ili kwa ajili ya kuleta ladha nzuri katika wali wetu. Na baada hapo nitaenda kuchanganya vizuri mchanganyiko huu. Na baada hapo nitaenda kufunika sufuria na nitapika kwa moto kidogo sana. Hakikisha unapika kwa moto kidogo mpaka pale wali wako utakapokuwa umeiva kama jinsi unavyoona njegele zimeiva, maharage yameiva na wali umeiva na umechambuka vizuri. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Niandikie hapo chini niweze kusambaza upendo, tuweze kusambaza upendo kwa kuwataja majina wale wote ambao mnafuatilia na mna comment hapo chini mahali mnakotokea na majina yenu. Asanteni sana kwa wale ambao bado mnaendelea kuangalia video zetu za Mapishi Food Life. Na nitaweka frampeni jikoni, nitaweka mafuta kama jinsi unavyoona. Na baada hapo nitaenda kuweka vitunguu maji ambavyo sintataka viungulie vya kahawia, nitataka tu vinywe kidogo kama jinsi unavyoona. Na pia nitaenda kuweka karoti ambazo zitakuwa tumeshakatakata, na pia nitaenda kuweka pilipili hoho zote kama jinsi unavyoona, kijani, nyekundu na njano. Lakini kama sehemu ambayo unaishi hakuna pilipili hoho za rangi hii, haina haja wewe kutumia pilipili hoho. Hii ni kupenda kwako tu, unaweza kutumia kitu kingine, lakini uhakikishe tu wali wako unakuwa ni kweli wa mboga mboga. Baada hapo utaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha, na baada hapo nitaenda kufunika na kupika ndani ya dakika 2 kwa moto kidogo sana. Ninachotaka tu hizo pilipili hoho pamoja na vitu vingine vinywe. Na baada hapo nitaenda kuchanganya kwenye wali kama jinsi unavyoona. Nitaenda kumimina kwenye wali wetu ambao tayari tumeshaupika na umeiva, umechambuka vizuri sana. Na baada hapo hakikisha unachanganya wali wako vizuri kama jinsi unavyoona. Hakikisha umechanganya mchanganyiko wako vizuri ili uweze kuchanganyikana katika sufuria vizuri kama jinsi unavyoona ninavyochanganya. Guys, hili pishi ni tamu sana. Usiache kujaribu, alafu baada ya kujaribu rudi comment hapo chini. Hili pishi ni tamu sana, tamu tamu sana. Utafurahi na utaenjoy. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Naomba uniandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kuwataja majina katika video zinazokuja na mahali mnakotokea. Asante sana, usiache kucomment hapo chini na usiache kulike.
na usiache kushare ili watu wengine waweze kujifunza. Ningependa kujua unapikaje wali wa mboga mboga nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini ili na sisi tuweze kujifunza mapishi mengine ya wali wa mboga mboga nyumbani. Na napenda kukumbusha kwamba usisahau kusubscribe katika YouTube channel hii. Namna kusubscribe katika video hii unaitazama mkono kwa kulia kwa chini kuna neno jekundu limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Mapishi Food Life tunakuletea mapishi mbalimbali pamoja na story mbalimbali zihusianazo na mapishi na taarifa mbalimbali zihusianazo na mapishi. Kwa karibu sana na imani utaenda kuenjoy sana. Asante sana kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe na wewe ambao hauja subscribe fanya hivyo. Na pia asante sana kwa wale wote ambao wanafuatilia Mapishi Food Life. Asanteni sana na pia asante kwa wewe hapo unaitazama video hii, sijakusahau.
Baada ya kumaliza pishi la kwanza ambalo ukiona ni mboga mboga ziko nyingi sana. Huu ni wali wa mboga mboga, na hapa tunaenda kuingia katika pishi la pili ambalo tunaenda kupika wali wa karoti. Na pia una mboga mboga ndani yake, na pia unaweza ukaongeza mboga kadri upendavyo. Moja kwa moja tuende tukaanze pishi letu la pili kama jinsi unavyoona.
Hapo katika pishi letu tutaenda kuanza na kitunguu kimoja tu cha kawaida, tutaenda kupasua na pia nitaenda kukikata kwa vipande vidogo vidogo kama jinsi unavyoona. Ndo kama inavyoonekana. Na baada hapo pia nitatumia karoti ambayo nitaenda kukwangua, karoti ndogo tu ya kiasi, sio nyingi sana wala sio kubwa sana. Na baada hapo nitaenda mchele kikombe kimoja, binzari ya manjano, kitunguu pamoja na karoti, nazi, ajira pamoja na mafuta, soya sauce. Na nitaenda kuinjika sufuria jikoni, nitaweka mafuta, nitaweka vitunguu maji kama jinsi unavyoona. Bila kusahau karoti ambayo tulikuwa tumeshaikwangua, nitaweka zote kwa pamoja na nitakoroga. Pia nitaweka binzari ya manjano nusu kijiko cha chakula, unaweza ukaweka hata chini ya hapo. Na pia nitaenda kuchanganya, na pia nitaweka kikombe kimoja, nusu kikombe cha mchele ambazo tulikuwa tumeshasafisha na kuosha. Nitaenda kukoroga vizuri ili iweze kuchanganyikana. Pia changanya vizuri ili iweze kuchanganyikana. Na baada hapo, ningependa kujua unapikaje wali wa karoti nyumbani. Hem, niandikie hapo chini. Na pia nitaenda kuweka chumvi ili tuweze kusambaza upendo kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea popote pale duniani. Na pia nitaenda kuweka soya sauce kijiko kimoja cha chakula, nitachanganya vizuri. Na baada hapo nitaweka maji ambayo tayari nilikuwa nimeshaandaa kikombe kimoja. Na nitaanza kupika kwa moto kidogo sana kama jinsi unavyoona. Nitafunika sufuria na baada hapo nitaenda kuacha kwa muda mpaka pale maji yangu yatakapokuwa yamekauka. Baada hapo nitafunua kama jinsi unavyoona, maji yamekauka lakini sio sana. Nitaenda kuweka kijiko kimoja cha chakula cha nazi kwa ajili ya kunogeza pishi letu. Na baada hapo nitaenda kuchanganya ili nazi iweze kuchanganyikana vizuri, isikae upande mmoja. Baada hapo nitaenda kufunika na nitaacha maji mpaka yakauke kabisa na wali wangu kuiva kama jinsi unavyoona tayari wali umeshaiva na unaonekana. Na ili pishi ni tamu sana guys. Pishi ni tamu, ni tamu sana. Hili pishi ni tamu sana na usiache kujaribu. Na baada ya kupakua wali wangu nitaenda kuweka karoti ambayo nilikuwa nimeshasaga nikaiacha pembeni kwa ajili ya kurembesha ili iwe wali wa karoti kweli. Na ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali popote duniani. Naomba uniandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Na pia ningependa kujua unapikaje wali wa karoti nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini tuweze kujifunza mapishi mengine mapya ya wali wa karoti. Usiache kucomment, kulike na kushare na wenzako. Na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii unaitazama mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno jekundu, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kitufe cha notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa wale wote ambao wamesha subscribe na asante kwa wewe unayetazama.
Baada ya kumaliza pishi la pili, na tutaingia pishi la tatu ambalo ni wali wa karoti, lakini uko tofauti kidogo na huu ambao tumetoka kupika sasa hivi.
Hili pishi ni tamu sana, usiache kujaribu, usiache kuangalia mpaka mwisho. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti vipindi vya mapishi mbalimbali na stori zihusianazo na mapishi. Na kwa kuanza pishi letu nitaenda kuanza na karoti moja kama jinsi unavyoiona. Nitaenda kuipasua katikati kama jinsi unavyoona.
Na baada ya kuipasua katikati mara nne, nitaenda kuipasua tena kwa urefu urefu, na nitaenda kukata vipande vidogo vidogo kama jinsi unavyoona. Vipande vyangu nataka vitokee vya cubes ili uwe na muonekano mzuri. Unaweza kutumia kwa namna yoyote upendavyo. Nitaenda kuweka maji kikombe kimoja kwenye sufuria. Nitafunika sufuria na nitachemsha maji mpaka pale yatakapokuwa yamechemka. Na baada hapo nitaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha. Nitaweka mafuta vijiko vitatu vya chakula. Nitaweka tena mchele kikombe kimoja ambao nilikuwa nimeshauosha. Baada hapo nitaenda kuchanganya vizuri mchanganyiko wangu na nitafunika sufuria, nitapika mpaka pale maji yatakapoelekea kukauka. Nitafunua kama jinsi unavyoona, maji yamebakia kidogo, na nitaenda kuweka karoti zangu ambazo nilikuwa nimeshazikatakata. Na baada ya kuweka karoti, kama unavyoona karoti ni nyingi kidogo na nimetaka iwe hivi, na sijataka kuivisha kuanzia mwanzo kwani nilitaka karoti zangu zisiwe laini sana. Na baada hapo nitaenda kuzichanganya karoti kama jinsi unavyoona, bila kusahau nazi kwa ajili ya kunogeza pishi letu. Nitaenda kuweka kijiko kimoja cha chakula cha nazi na nitachanganya mchanganyiko wangu vizuri ili uweze kuchanganyikana, nazi iweze kushika kote, isikae sehemu moja. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na baada ya hapo nitaenda kufunika sufuria na nitaacha mpaka pale pishi langu litakapokuwa limeiva. Kama jinsi unavyoona tayari wali wetu umeshakauka, na nilipika kwa moto kidogo kipindi nimefunika mara ya pili. Ningependa kujua unapikaje wali wa karoti nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini pia na watu wengine waweze kujifunza pishi lingine jipya la wali wa karoti. Na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali na mapishi mbalimbali. Na pia ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Naomba uniandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea. Na pia kama bado hauja comment hapo chini, naomba comment, like, share na wenzako waweze kujifunza mapishi mbalimbali yatokayo Mapishi Food Life. Na wali wa karoti guys ni mtamu sana, usiache kujaribu. Unaweza ukala na maharage, unaweza ukala na kitu chochote kile, inakuwa na muonekano mzuri na unavutia, hasa ukiwa ni wali wa watu wengi. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video unaitazama kwa chini, mkono wako wa kulia kuna neno jekundu, bonyeza hilo neno subscribe, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Napenda kutoa shukrani za dhati kwa wale wote ambao tayari wamesha subscribe, na kwa wewe unayetazama video hii, asante sana, na usiache kutazama video zingine.
Baada ya kumaliza pishi letu la tatu, tunaenda kuingia pishi la nne ambalo ni wali wa njegere, pia ni wa mboga mboga kama jinsi unavyoona.
Hili pishi ni tamu sana na usiache kutazama mpaka mwisho, na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii unayotazama, mkono wako kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Kama jinsi unavyoona, nitaenda kuanza njegere na mchele nusu kikombe, na nitaenda kuinjika sufuria jikoni, nitamimina maji kikombe kimoja na nitafunika sufuria, nitaacha chemke mpaka pale atakapokuwa chemka. Nitafunua, nitamimina chumvi kwa ajili ya ladha, na pia nitaweka mafuta kwa ajili ya kuanza kupika mchele wetu. Unaweza ukaweka kiasi tunachopenda. Baada ya hapo nitaenda kusafisha mchele na nitakuja nitaweka ndani ya maji. Baada ya kuweka ndani ya maji nitaenda kuchanganya vizuri kama jinsi unavyoona. Na baada hapo nitafunika na nitapika kwa moto kiasi mpaka pale maji yatakapokuwa yanaelekea kuisha. Nitamimina njegere ambazo tayari nilikuwa nimeshazisafisha na kuziandaa toka mwanzo, na tutaenda kuchanganya vizuri. Hakikisha unachanganya vizuri mpaka njegere zako zinachanganyikana kote, mchele pamoja na njegere. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali.
Baada ya hapo nitaenda kuweka nazi kijiko kimoja cha chakula kwa ajili ya kunogeza wali wetu kuwa na ladha nzuri kama jinsi unavyoona, na hii nazi ni ya dukani, kwa hivyo sina budi kuchanganya vizuri ili uweze kuchanganyikana. Baada ya hapo nitafunika sufuria na nitapika kwa moto kidogo sana mpaka pale maji yatakapokuwa yamekauka na kila kitu kuiva. Baada hapo nitafunua kama jinsi unavyoona tayari wali wetu umeisha kauka. Usisahau kulike, kucomment, kushare na wengine ili uweze kujifunza, na pia usiache kujaribu pishi hili. Na pia ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Naomba uniandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea. Na pia ningependa kujua unapikaje wali wa njegere nyumbani. Tuletee pishi jingine la wali wa njegere ili tuweze kujifunza na sisi pia. Naomba uniandikie hapo jina lako, nitapenda zaidi, na pia uandike mahali unakotokea ili tuweze kusambaza upendo kwa kuwataja majina wale wote ambao wanafuatilia Mapishi Food Life. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii unayotazama, mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa wale wote ambao mmesha subscribe, na pia asante kwa wale wote ambao mmekuwa mkifuatilia Mapishi Food Life, na pia asante sana kwa wale unatazama video hii. Asante, usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life.
Na pishi letu la mwisho kwa siku ya leo tutaenda kupika wali wa maua ambao pia una mboga mboga ndani yake, ambalo ni pishi la tano.
Hili pishi ni tamu sana na linavutia pia, usiache kuangalia mpaka mwisho. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Na kwa kuanza pishi letu tutaenda kuanza na karoti ambayo tutaenda kuipasua katikati na kuikata vipande vipande vya cubes, bila kusahau pilipili hoho ya njano ambayo pia nusu pilipili hoho ya njano, na tutaenda kuikata pia na yenyewe tutakata cubes cubes. Pia pilipili hoho nyekundu ya ambao ni nusu pilipili hoho, na pia tutaenda kukatakata na pia tutakata kwa cubes cubes kama jinsi unavyoona, bila kusahau pilipili hoho ya kijani ambayo pia tutaenda kukata kwa urefu urefu na pia tutakata kwa cubes cubes kama jinsi unavyoona. Hili pishi ni tamu sana, usiache kuangalia mpaka mwisho. Bila kusahau pia kitunguu maji ambacho pia tutaenda kukata kwa vipande vidogo vidogo. Na baada hapo kama jinsi unavyoona tayari viungo vyetu viko tayari, na nitaenda kunjika sufuria jikoni, nitaweka maji kikombe kimoja, nitafunika sufuria na nitaacha yachemke. Baada ya kuchemka kama jinsi unavyoona, nitaenda kuweka chumvi, mafuta vijiko vitatu vya chakula. Baada hapo nitaenda kusafisha mchele na nitakuja kuumimina ambao tayari tumeshaweka nusu kikombe cha chakula. I mean nusu kikombe. Na baada hapo kama jinsi unavyoona ninaweka, unaweza kutumia wingi wa mchele upendavyo. Na baada hapo tutaenda kuchanganya mchele, na pia nitaenda kuweka njegere ambazo tayari nilikuwa nimeshaandaa pembeni. Ni mbichi, kwa hiyo sina budi viziive pamoja na wali wangu. Na nitaenda kufunika sufuria, nitaacha mpaka pale maji yatakapokuwa yamekauka, nitafunua. Nitaenda kuweka nazi kijiko kimoja kwa ajili ya kuleta ladha nzuri kwenye wali wetu. Na baada hapo tutaenda kuchanganya na nazi ili uweze kuchanganyikana vizuri, kwani ya nazi ya dukani inakuwa nzito, hivyo jitahidi kuchanganya vizuri iweze kuchanganyika kote. Na baada hapo tutaenda kufunika sufuria na nitaenda kupika mpaka pale maji yatakapokuwa yamekauka. Ningependa kujua unatazama kama jinsi unavyoona tayari maji yameshakauka na wali wetu umeshakuiva. Ningependa kujua unapikaje wali wa maua nyumbani. Hem, tuandikie hapo chini tuweze kujifunza mapishi mengine ya wali wa maua nyumbani. Kama jinsi unavyoona wali umeiva, njegele zimeiva tayari, zimelainika, ziko vizuri. Na baada hapo nitaenda kunjika frying jikoni na nitamimina mafuta kwa ajili ya kukaanga viungo vyangu vingine. Nitaenda kuweka vitunguu maji ambavyo tayari nilikuwa nimeshavikatakata na nitavikaanga, sitataka viwe na rangi ya kahawia, vinywee tu. Baada ya hapo nitaenda kuweka karoti ambazo tayari nimeshakatakata kwa njia cubes cubes na nitaenda kuzichanganya, na pia zenyewe nitataka zinywee tu kama jinsi unavyoona. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Baada hapo tutaenda kuweka karoti na pilipili hoho zote, kijani, nyekundu pamoja na njano, ambazo pia tutaenda kukaanga zote ziweze kuchanganyikana. Nitaenda kupunguza moto na nitaanza kupika kwa moto kidogo kidogo. Nitafunika sufuria, I mean frying pan, na baada hapo tutaenda kupika kwa dakika 2. Nitaweka chumvi na nitaenda kuchanganya mchanganyiko wetu vizuri kama jinsi unavyoona tayari umeshakuwa tayari. Na baada hapo tutaenda kuchanganya kwenye wali ambao tayari umeshaiva.
Kama jinsi unavyoona. Na tutaenda kuchanganya vizuri na wali wetu ili uweze kuchanganyikana vizuri. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Naomba uniandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea. Na pia usiache kucomment, kulike na kushare na wenzako waweze kujifunza pishi hili, kwani ni tamu sana na lina muonekano mzuri pia kama jinsi unavyoona. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii unaotazama, mkono wako kwa chini, kwa kulia kwa chini kuna neno jekundu limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Asante sana kwa kutazama video hii, na pia asante kwa wale wote ambao tayari mmesha subscribe. Asante kwa wale wote ambao mmekuwa mkitufuatilia, na pia asante kwa wewe unayetazama video hii. Usiache kutazama video zingine za Mapishi Food Life. Kwa heri na tukutane katika pishi lijalo. Asante.